Kuna maneno mawili mepesi kuyatamka kwenye ulimi, thaqilatani fil mizan, thawabu zake kwenye mizani, yani mzani unadidimia. Habibatani ila rahman, maneno haya yanapendeza kwa Allah. Yepi hayo ya Rasulullah? Akasema Rasulullah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Nani anakumbuka hili? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, yani mzani unadidimia ili thawabu zake. Sawa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Nyiradi zipo nyingi tu, la ilaha illa Allah, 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 kiasi mnachotaka. Subhanallah, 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 Mtume anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhla fil janna. Unasema subhanallah wa bihamdihi, unapandiwa mtende au mti peponi. Hatuna muda huo, hatuna muda. Baada ya alfajiri, baada ya maghrib, Mtume ametuambia ukishatoa salamu, ukishatoa salamu, ukishatoa salamu, ule mkao uliokaa kwenye tahiyatu usibadilishe ule mkao. Astaghfirullah, astaghfirullah, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Kisha unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Usiongee na mtu. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma la mania lima ataita wala mu'tiya lima manata wala. Ukimaliza unasema Allahumma ajirni minan nar, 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 mara saba. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unafutiwa madhambi 10, unapandishwa daraja 10, unapata thawabu za kuacha uhuru watoto wa Ismail 10. Halafu siku nzima ile unapewa askari musallahat, askari wenye silaha ni malaika, wanatembea na wewe mabodigadi kukulinda. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara 10. Ukimaliza hapo unasema subhanallah mara 33, Allahu akbar, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Ngapi hiyo? 99. Unatimiza 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Usalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, dua ambayo haswaliwi Mtume haina baraka, haina baraka. Umependa hukupenda, ndio hivyo hivyo, haina baraka. Na Mtume anasema inna Allaha wakkala bi malak inda qabri, Allah amemweka malaika kwenye kaburi langu. Mtume anasema yuballighuni salam, wananifikishia salamu. Sema salamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Yule malaika anamwambia inna fulana ibn fulan sallama alayka saa, kuna fulani mtoto wa fulani sasa hivi amekutolea salamu ya Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tumeelewa ndugu zangu? Ndio maana utakuta wewe msalie mtume unavyotaka, Sawa, unataka kwa sauti ya kuimba unamsalia Mtume, unataka kwa sauti ya kawaida, hakuna mjadala. Umekataa ukataa, shauri yako imeenda hiyo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Inaitwa salatul Ibrahimiyya. Kumsalia Mtume ni baraka, kumsalia Mtume ni neema, kumsalia Mtume ni ibada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli. Allah anamsalia Mtume na malaika wake, alafu unaleta ufala wako utaki kumsalia Mtume. Bwege mkubwa wewe, msalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nisipomtaja Mtume nimtaje nani? Nikutaje? Hakuna kiumbe bora duniani kama Rasulullah, kama Rasulullah. Muhammad kweli ni basharun, lakini la kalbashar. Muhammad ni binadamu, lakini sio kama mimi na wewe, tofauti. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni basharun mithlukum. Na Mtume akasema ansa kama tansaun, ana basharun ansa kama tansaun, mimi ni mtume lakini ninasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu, nikisahau, fadhakiruni, nikumbusheni. Lakini sio kama wewe, sio kama wewe. Ndio maana shekhe, hasa hawa wa Yemen, hawa ndugu zetu wa Yemen na Saudia wana na sehemu ya Oman wana tabia moja. Kama mnazungumza jambo akilisahau anakwambia Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli, yani anajikumbusha kwa salatu ala nabi. Kuna mwingine anasema la, oya mwanangu, hiki kichwa bomba mwanangu kimemeza hiki, anajikumbusha kwa vidude vya ajabu ajabu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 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 Muhammad sallallahu. Anapata habari sasa hivi pale Madina, anapata habari Makonde wananitaja sasa hivi, na Mtume hajaoza ng'o. Hadithun sahih. Mitume wote masahaba walimwambia wa kaifa nusallimu alayka au nusalli wa qad aramti, wa fi riwaya baliti, ya Rasulullah, tukuswalia vipi utakuwa umeoza? Si umeoza wewe? Mtume akamwambia inna Allaha harrama ala al-ardi ajsama al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameipiga ardhi stop kuozesha mwili wa mtume. Mtume yupo mbichi alayhi salatu wassalam. Sheikh Saadi baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hashim ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas, wa huwa awwal man ahda al-budna ila ar-rihab al-haramiyya. Ukirejea kule kwa mzee Jaafar Al-Barzanji ametaja nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ba'du fa aqulu wa sayyiduna Muhammad. Tumeelewana vizuri? Sasa ameitaja nasaba ya Mtume. Sasa baba yake Mtume anaitwa Abdullah na Mtume anaitwa nani? Muhammad. Abdullah baba yake ni Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mtoto wa Hashim. Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Wa ilayhi tunsabu al-butun al-Qurashiyya. Sawa. Ukienda katika kitabu kinachoitwa Madarij as-Su'ud, sherehe ya Barazanji, tumeisoma zamani pale Ghazali Ujiji Kabondo kwa Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah.
Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah, mashekhe wa Ujiji, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba Kasingirima pale rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kiburwa hapa Katonyanga karibu rahimahumullah. Mabwana wakubwa hawa ndio wametunyanyua sisi mpaka tukafika hapa. Natokea kijijini kwangu kwa mwalimu wangu wa Alif Sheikh Yusuf Ntoranya rahimahullah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake, leo kesho shekhe, leo kesho. Ndugu zangu, mimi siku zote huwa naeleza bahati tuliyoipata sisi chuo kikuu cha Madina, sidhani kama wenzetu, sijui kama wanafanyiwa hivyo siku hizi, sijui. Naingia Madina mwezi wa tisa, mwezi wa tisa tarehe 20 wakati wa alfajiri katika Madina Airport. Tunaingia pale, imeletwa gari kututoa pale kutupeleka chuoni. Tumefanyia taratibu za chuo zote. Baada ya hapo hatukuingia darasani mwezi mzima, tukapelekwa kufanya umra Maka. Umra tumefanyishwa na chuo, yaliondoka mabasi 4 kwa sababu tulipokelewa kutoka dunia nzima, tulikuwa wanafunzi 300. Tukapelekwa kufanyishwa umra, tembezwa katika maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali ya historia. Baba yake Mtume sote tunajua kwamba amezikwa Madina. Abdallah amekufa bado mdogo sana, miaka 25, mtoto mdogo sana, miaka 25, bado mtoto mdogo mno mno. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Kwa Mtume hakumwona baba yake. Alizikwa katika nyumba ya mzee Abdullah ibn Jad'an. Nyumba hii ilikuwa wapi? Utawafuata wanafunzi wa chuo kikuu pale Madina hawapajui, lakini mimi nitakwambia kwa sababu tulionyeshwa hapa, na kaburi lake lilikuwa pale kabla msikiti wa Mtume haujapanuliwa pale ulivyo. Maanake mimi naondoka mwaka 95, msikiti wa Mtume pale haupo, umepanuliwa mpaka hapa ndani Babul Majid, haujafika huko Bab Malik Fahd. Mwaka 95 mwezi wa 8 naondoka pale. Sasa ukiingia Babul Majid wakati ule, kuliani kwako unakuja mita 50, unakuja mita 50 ndipo alipokuwa amezikwa baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni jumba lilikuwepo gofu, lakini liliachwa wakati wa Malik Fahd rahimahullah katika upanuzi wa msikiti, kwa sababu ile ardhi itavunjwa yote, itachimbwa, itafukuliwa. Wakawa wanajadili wanafanya nini. Ikawa saa 8 usiku, saa 9 usiku tulipata siri, kwa sababu baadhi ya walimu ni waadhini. Mwalimu wangu aliyenifundisha Madina tafsiri ya Qur'an, Al-Jami al-Ahkam al-Quran, mpaka leo ni muadhini katika Masjidun Nabawi, na tuliwahi kumuomba atuombee kibali tuingie nyumbani kule alikozaliwa Mtume, alikozikwa Mtume kwa Mama Aisha, twende tukaone ile ramani ya mle ndani. Akaambia mimi mwenyewe sijawahi kupata kibali, isipokuwa maeneo mengine tutakwambieni na tukuonyesheni. Ndio maana tupokaribia kumaliza akatupa ofa kwenda kukaa naye katika mashamba ya mitende kule Kuba kuanzia salatu isha mpaka saa 9. Akasema jamani, saa 9 mimi nina zamu ya kuadhini adhana ya kwanza. Tukarudi tukamwacha pale, sisi tukawa tumekwenda chuoni. Sasa siku wanafukua kaburi la baba yake Mtume alipozikwa, baba yake Mtume Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, wamemkuta kama amekufa leo, hajaoza, na alikuwa anatoa harufu nzuri, baba yake Mtume. Leo kesho umekwenda Madina, njoo katika mlango wa Babu Salam, njoo kama unakuja Shamalia kaskazini, angalia utakapokuwa unakuja kaskazini, msikiti wa Mtume unakuwa kuliani kwako, angalia opposite namba 11, namba 11, yani kama hapa na pale kwenye kona, bas ndipo alipokuwa amezikwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mara nyingi mnapotaka kusimama pale, wale askari huona wanashtuka, sababu kuna watu wanafanya mambo ya ajabu. Hija tuliyokwenda mwaka jana, Tupokwenda kule Kuba, pale ambapo ilipodondoka pete ya Mtume katika kile kisima, serikali ya Saudia ile sehemu wameweka alama ya duara hivi, alama nyeusi na nyeupe. Sasa watu wakifika pale shekhe, yani watu wengine wanavua kofia zao, wengine wanavua nguo zile, kwa mfano kama vilemba, anafuta pale basi sasa askari wanakuwa wanaondoa watu pale. Nakumbuka mmoja katika mahujaji tuliokuwa naye aliteremka mpaka chini, akaenda akapabusu pale, akasujudu pale. Akamwambia, jamani, hii ndio inatufanya sasa tunakosa nafasi ya kufika ya maeneo ya historia, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo vinakuwa wanakuwa wanavitilia shaka hiyo. No. Sasa ndugu zangu, tukithirishe sana kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mimi nimeweka mwongozo wangu kila siku asubuhi, kama ibilisi hajanizidia au nafsi yangu haijakuwa mbali, nimeweka mwongozo kila siku asubuhi nimswalie Mtume mara 100. Mara 100. Na siku nyingine nimeamua Alhamisi kuamkia Ijumaa usiku namswalia Mtume mara 55 kitandani kwangu kabla ya kulala kuamkia Ijumaa. Hii nimeamua mwenyewe, haya kuhusu namswalia Mtume wangu mimi. Tumeelewana vizuri? Namswalia Mtume wangu mimi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tumeelewana ndugu zangu? Tukithirishe adhkar, nyiradi, tumuombe sana Allah, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Soma hii aya, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Maana yake nayakabidhi matatizo yangu, mazito yangu, shida zangu, dhiki zangu kwa Allah. Allah ndio anayewaona waja wake, na wewe ni katika waja wake. Unaambia wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Isome hii aya kiasi utachotaka. Ukimaliza mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha taja shida zako. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ukimaliza unamswalia Mtume, taja shida zako, kwa sababu umeshamwambia Mungu, nakabidhi mambo yangu, mazito yangu, matatizo yangu, shida zangu, dhiki zangu kwa Allah. Allah ndiye anayewaona waja wake. Hiyo aya isome kila wakati kwa shida zako, mwachie Mwenyezi Mungu, atakujua namna ya kusaidia. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.